Na mimi nikawa mneki machachari kipindi hicho, kwa maana namfahamu sana, ni mtu makini na nimpongeze sana, na nimpongeze mwenyekiti kwa kuona mbali kumleta Balozi Asha Rose Migiro kwa nafasi ya katibu mkuu. Ni mtu ambaye anatosha, makini, mwanadiplomasia. Lakini pia kina Kenan ndugu yangu, kuwapata mwenzangu wa mwenezi kwa upande wa uenezi, idara ya uenezi. Kwa kweli wote hawa ni watu ambao hawatilii shaka na niwapongeze na wote walipata nafasi, ikiwemo zile za vijana, ikiwemo NT. Lakini chengine, mnajua tunatarajia tarehe 28 kutakuwa na uzinduzi wa kampeni zetu ambao atazindua mwenyekiti wetu wa chama kwenye uwanja wa Tanganyika Packers kule Kawe. Tunatarajia basi pia na huko tuhudhurie kwa wingi ili kwenye uzinduzi huo. Sasa baada ya preambuli hiyo tuje kwenye jambo letu sasa hapa ambalo ndo nyinyi sana mnalolisubiri. Kama mnavyofahamu kwamba tarehe 28 ya mwezi huu Agosti imetangazwa na Tume ya Uchaguzi ndo tarehe rasmi ambayo ya kwenda kuchukua fomu kwa wagombea wa urais wa Zanzibar, uwakilishi na udiwani, na mwisho itakuwa tarehe 10 Septemba, na tarehe 11 itakuwa tarehe ya uteuzi, na hiyo hiyo ndio itakuwa tarehe ya kuanza kampeni. Kama kawaida na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, tukiwa na mgombea tunatakiwa kwa mujibu wa mwongozo wa tume tupeleke maombi yetu tume ili kueleza mgombea wetu tutachukua fomu tarehe gani katika tarehe ambazo zilizowekwa kuanzia tarehe 28 mpaka kufikia tarehe 10 Septemba. Kwa maana Chama cha Mapinduzi tuliwasilisha tume barua yetu ya kuomba adhana. Tupishe adhana kidogo. Ile tarehe tunaoishi ambayo mgombea wetu ataenda kuchukua fomu. Kwa maana hiyo, napenda kukutangazieni rasmi ni kwamba mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi tarehe 30 atakwenda kuchukua fomu ya ugombea urais wa Zanzibar. Na tarehe hiyo pale tumepangiwa sisi tunatakiwa saa 4 kamili tuwe mgombea wetu amefika ofisi za tume ili kukamilisha taratibu za uchukuaji fomu. Lakini katika uchukuaji wake fomu kwamba tutakuwa na ratiba ambayo ataondokea nyumbani Mazizini pale Migombani, tunasema ofisi pale kwake Migombani, atakuja zake mpaka ofisi za tume. Akifika pale tume ataungana na viongozi wa chama akiongoza naibu katibu mkuu wa chama, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa sekretarieti ya kamati maalumu wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi wengine wa chama wakiwemo wazee wetu wa chama pamoja na familia yake. Kule ndani tumepangiwa utaratibu watu ambao watakaokwenda naye hawatozidi watu kama 20, ambao wengine tutakuwa tunasubiri huku katika maeneo ambayo nitataja hiyo ratiba ambayo itakayofuatwa. Kwa maana hiyo, mgombea akishamaliza taratibu zote za kule ndani akiambatana na mwanasheria wetu wa chama, akishamaliza kujaza taratibu zote, mgombea atatoka nje, atapanda gari la wazi sasa, sio lile gari ambalo zile gari zake alikwenda nazo. Atapanda gari maalum litakuwa limeandaliwa na chama, atapanda kwenye gari lile akipitia barabara kwa Raju. Wale wazee wenzangu kama mimi wanapajua kana kama kina Faruk Karim, atapitia barabara kwa Raju magereza, atakuja zake mpaka Miembeni roundabout, atanyoosha mpaka Kachorora, atapandisha barabara hii ya juu kuelekea Mapinduzi Square, atapitia roundabout kuelekea ofisi za chama hapa Kisiwandui. Atakapofika hapa mgombea wetu atashuka, atakwenda kupata dua kwenye kaburi la Mzee Karume. Baada ya kumaliza dua pale kwenye kaburi la Mzee Karume, atatoka, ataingia ndani ofisi kuu hapa, atazungumza na wazee na kusaini kitabu cha wageni, na kama muda wa sala utakapokuwa umefika atasali kabisa hapa adhuhuri. Baada ya kutoka hapo sasa ataelekea kwenye viwanja vya Mao Zedong. Mao Zedong ndo kutakuwa na shughuli ambayo itakayohitimishwa pale. Kwa maana pale atapofika mgombea, itifaki za chama kama kawaida zitafuatwa pale. Mheshimiwa mgombea atahutubia wananchi. Kwa maana hiyo wananchi wote watakuwa wamemsindikiza kutoka katika mabarabara, wote watatakiwa waelekee kwenye viwanja vya Mau. Pale tutakapofika Mau ndio tutapokuwa na utaratibu sasa kuanza shughuli mbalimbali, na pale atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Lakini pale Mau pia tunatarajia baada ya shughuli yote kumalizika, tunatarajia raundi ya saa 9 pale tutakuwa na tamasha moja kubwa, tamasha ambalo litajumuisha wasanii mbalimbali, wasanii wa Bongo Flava, taarabu asilia, densi pamoja na ngoma zetu za asili. Na lengo la tamasha hilo ambalo tumeliandaa ili kusikiliza, unajua tulikuwa tunapokea nyimbo nyingi za wagombea, wametunga nyimbo za Mama Samia, Dr. Mwinyi. Kwa maana tutatumia fursa siku ile kuzisikiliza nyimbo zote ambazo nyimbo hizi ndizo tutazokwenda nazo kwenye kampeni katika mikutano yetu, ambapo sasa itakapofika nadhani tutaitana tena tarehe 11 siku ya mwisho ile ya uteuzi. Sasa hapo tutakupeni sasa ratiba rasmi ya mikutano yetu itakavyokuwa yote. Kwa maana pale tutakuwa na tamasha kubwa ambalo litajumuisha wasanii mbalimbali. Tunatarajia pia wasanii wakubwa kutoka Dar es Salaam, kina Jux, Makabila, tunatarajia kina Mbosso, Zuchu, kina Mario na wengine watakuwepo wakishirikiana na wasanii wetu wa ndani. Na sikio kutakuwa na mambo mengi. Mimi nadhani sikio usikose, kuna mambo mengine hatuwezi kuyatangaza patakuweko pale, lakini kwa kweli chama na jumuiya zake tumejipanga vizuri kuhudumia ule mkesha pale. Kwa maana kikubwa nilichokuiteni kwa ajili ya hii ratiba ambayo tunatarajia tarehe 30 ya mwezi huu Agosti tutakwenda kuchukua fomu na utaratibu utakuwa kama hivyo ulivyo, lakini pia tunatarajia vyombo vyote hivi vya habari vitakuwepo, vitashiriki. Basi kwa maana hiyo tutakuwa mubashara pale, tutakuwa na live zaidi ya 15, tutakuwa na mitandao ya kijamii takriban yote. Basi kwa maana hiyo niombe tu kuna mwananchi yote asikose kuhudhuria na kila chombo cha habari kisikose, manake sikio ya Dr. Mwinyi atasema sasa muelekeo wake baada ya kuchukua fomu na kupitishwa na chama chake, sasa miaka 5 anaenda kutufanya nini? Sasa nadhani hayo ndio tulikuwa tumeitana ndugu wanahabari kuelezana, na taratibu itakuwa hivyo. Sasa baada ya hayo, hayo ndio ya kwangu mimi. Sasa kama mnao ya kwenu, tafadhalini, niko tayari kujibu maswala yenu. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kazi na utu, tunasonga mbele, uongozi unaoacha alama. Karibuni.
Naam, sawa. Sasa kwa wale ambao watakuwa wana maswali kuhusiana na press yetu kwa siku ya leo kuelekea tarehe 30, tafadhali karibuni. Jina lako na chombo chako, alafu tuelekee moja kwa moja katika maswali. Naam. Faruk.
Mimi naitwa Faruk Karim, natokea ITV na Radio 1. Mheshimiwa Mwenezi, nitaka kujua utaratibu wa Chama cha Mapinduzi unapofanyika kura za maoni wapatikana mshindi, baadaye of course tumeona zinakwenda Dodoma na maamuzi yanafanyika kwa mujibu wa taratibu za chama, lakini maamuzi yule mtu aliyoshinda kura maoni anaweza kwenda kule huku karudi vingine. Labda hili unalizungumza vipi? Nasema hivyo, kuna taarifa baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamelalamika kwamba, naweza kusema hata jimbo kwamba mfano jimbo la Kikwajuni wanalalamika kwamba mgombea alioshinda kura ya maoni na wao ndo mgombea wao jina alikurudi.
Umefahamika, uliza jingine.
Sasa taratibu chama hapo tunasema je, kuna taratibu gani?
Tutakujibu, jibu lipo.
Na hata wengine wanasema kwamba endapo hawajapata jibu la kuridhika, huenda msomo wao wa kura ukawa kidogo sio vile unavyotarajiwa katika chama hicho.
Sawa, hilo umefahamika.
Nilitaka kujua ufafanuzi.
Swala jingine ndio hili hili moja, hamna jingine.
Mwingine?
Mimi nakushukuru Bwana Faruk Karim, nilifikiria make wewe unapiga jiwe moja kwa ndege wawili, one stone to be two birds. Au unaweza kusema swala moja kana vitoto vitatu sita, vitoto vitatu sita. Labda ni lakini inategemea mazingira aliyoshindia, la kwanza. Lakini la pili, tuna mambo mingi tunayatizama. Sisi tuna vitu tunaita, tuna kamati zetu za maadili. Sawa? Kamati za usalama na maadili ndani ya chama zinatuletea taarifa juu ya kila mgombea wetu aliogombea kwenye hiyo nafasi. Lakini wana CCM wote na wanachama wote walikuwa wanachama wa kweli, wanajua zile ni maoni, si uteuzi wa mwisho. Kwa mfano, inawezekana mtu kashinda kwa figisu, sawa? Chama baada ya kupokea taarifa za kamati zake za usalama na maadili ikajiridhisha, na kama mtakumbuka siku zote mwenyekiti wetu anasema kwamba sisi tunapotaka kuteua mtu tuna taarifa tunapata. Kwanza tunatuma watu kwenye eneo husika ili kwenda kutuletea taarifa za ziada juu ya yule mgombea wetu. Kwa maana hiyo chama mpaka kinasema Bwana Faruk Karimu hauwezi kupata kura 20, lakini huyu ndo akatuwakilisha. Lakini pia ukisoma fungu la 4 la kanuni ya uteuzi wa viongozi wa dola ndani ya sisi, tunasema mgombea tunayempeleka kwanza wanachama wake usitulie shaka, ile haina shaka, kwa maana hata unachukua fomu inajadiliwa, lakini mgombea anayekubalika na jamii. Kwa mfano, inawezekana kura za maoni tumepiga watu 1000, jimbo lililotajwa kuna wapiga kura 20,000. Sasa hao wote 20,000 na utaratibu wa kura za maoni zinanyote mmeshuhudia, kulikuwa kuna rafu nyingi. Siku nyingine hata hizo kura alizopata kanunua watu, katoa rushwa. Sasa chama kupitia vyombo vyake vimechunguza ikasema hapana, Faruk Karimu hatoshi kwa sababu hakutokana na maamuzi sahihi ya wanachama. Wanachama walisukumwa na vitendo ambavyo kwa mujibu wa kanuni ya uteuzi tunavikataa ndani ya chama chetu. Chama hichi chama cha watu wote, kila mtu ana haki kuwa kiongozi. Usiwe na fedha ukatumia uongozi. Kwa maana hiyo ziko sababu nyingi, zikiwemo nyingine za kimaadili. Chama chetu hatuhitaji mtu mlevi wa kupindukia. Tunakunywa, sote tunakunywa, sawa, lakini tunakupeleka kwenye jamii uwe na uso, yani ile jamii yenyewe kiongozi inakuwa ni kioo.
Kwa maana hiyo tukimchagua kiongozi isiwe mlevu wa kupindukia. Nyewe mmeshuhudia na mmesikia kuna watu waliongoza sifa hizi zikamuondoa mtu. Wengine ni rafiki zetu kabisa, wameondolewa kwa sifa hiyo tu, huyu ni mlevi wa kupindukia. Lakini pia kuna sababu nyingine pia, labda huyu Mbeto hana staha katika mambo yake ya faraha. Unanifahamu Bwana Faruk Karim?
Nakupata.
Nimeshinda kwenye kura, lakini kila kinachopita mie tena naonekana CCM wapi na vizia na gari yangu, nikitoka Isa tu naenda kujipongeza. Sasa kiongozi atakiwa hivyo. Kwa maana kuna sababu mbalimbali chama inaziangalia, na ndio maana ukasema yale ni maoni. Na ukisoma katiba yetu inasema kikao cha mwisho cha uteuzi ni halmashauri kuu ya taifa. Kwa maana hiyo mamlaka ya halmashauri kuu ya taifa baada ya kupokea taarifa, na uzuri wa CCM nyote mnajua mchakato wetu unachukua muda mrefu kabisa. Tunaanza kwanza kuteua tu majina tu Mbinde, kupigiwa kura Mbinde. Hii yote maana yake ni nini? Maana yake hizi ngazi zote zimewekwa kupata maoni ya watu mbalimbali, na kila kikao kina sehemu yake kutoa maoni. Kwa maana hiyo mchakato wa CCM ni mchakato uko kihalali na unatenda haki. Kwa maana hiyo leo kuna watu kwa mfano waligombea miaka 5 iliyopita walikatwa, si ndio? Lakini mara hii wameteuliwa. Kwa maana yake ni nini? Maana yake lile jambo ambalo lililokuweko miaka 5 nyuma sasa hivi hanalo, akapata nafasi. Kwa maana nataka kusema kwamba zile ni kura za maoni, si kura za uamuzi. Na kila mwana CCM anajua kikao cha uteuzi cha mwisho ni kikao kipi. Kwa wabunge na uwakilishi, kikao cha mwisho cha uteuzi ni halmashauri kuu ya taifa. Kwa level ya udiwani tukasema halmashauri kuu za mikoa ndio watateua wagombea, na hicho kitu kimefanyika. Kwa maana Bwana Faruk Karim, sidhani mimi kama kuna mwana CCM atanuna kwa hivyo. La msingi tuwaombe tu, na hii nichukue nafasi hapa hapa, wale waliopata nafasi ya kuteuliwa tunawapongeza, na wale ambao walikuwa kupata nafasi ya kuteuliwa pia vile vile tunawapongeza. Wajue chama hichi ni kikubwa, chama kina nafasi nyingi, kinaweza kuwatumia katika maeneo mbalimbali. Leo si riski yako, mwakani itakuwa riski yako. Kwako ndugu zetu hivyo hivyo waligombea mwakani hawakupata, mara hii wamefanikiwa. Kwa maana tusiweke nongwa wale walioletwa na chama, na ndio maana kwenye chama tunasema chama kwanza, mtu baadaye. Kama chama kimesema Faruk Karim kwa sasa anatutosha, tumeangalia sababu nyingi, nyingine wewe huzijui, tunazijua sisi kupitia vyombo vyetu vya kamati za maadili na usalama wa chama. Kwa maana nikwambie, mchakato huu na kamati kuu imefanya haki, imechunguza na imeangalia kwenye maeneo mbalimbali. Tunataka tupeleke viongozi wanaokubalika na jamii, wasiotiliwa shaka na mambo yoyote yale, ikiwemo rushwa, ikiwemo maadili mengine, ili ukisimama kiongozi basi watu waseme naam, Faruk Karim kiongozi wetu anastahiki kutuongoza. Lakini jengine na la mwisho, tunampeleka kiongozi atakayekisaidia chama ili kishinde kwa urahisi. Na maana ukasema anayekubalika na jamii, hatutaki kutumia nguvu kubwa katika kumpata kiongozi ambaye atakwenda kutuwakilisha kwenye vyombo vya dola.
Na hilo swala tishio lao kwamba labda
Amenadhani hakuna mwana CCM. Wewe ni chama gani bwana? Wewe ukitoka CCM unaenda kujiudhi tu huko. Unaenda chama gani unafikiri kitashinda hapa? Kuna chama hapa cha kubabaisha CCM? Kwa hiyo mimi niwaombe tu watulie, wasio na jazba. Na haya wana CCM wasema umechomeka wewe Faruki. Mwana CCM yoyote hawezi kusema atatoka chama eti kwa kuwa Mbeto hajachaguliwa. Huyo si mwana CCM. Hayo unapachika wewe. Kwa maana usiwasemee watu silo lao. Kwa maana hakuna mwana CCM atakayetoka Chama cha Mapinduzi eti kwa kuwa Mbeto hajateuliwa.
wamenambia wao
Hajateuliwa kwenye nafasi hii, atapewa nafasi nyingine ambayo inamuhisi itamtosha na itamfaa